TV. Sisi ni sisi.
Anza kwa salamu tena, habari saizi wote ambao mnatufuatilia.
Salama.
Mimi naitwa Sally Brown.
Pamoja na hizo mic.
Naamini mabrother washaongea kila kitu hapa. Kuna brother Diki na mwakilishi wa Kiriwi wameongea kila kitu kwa ufasaha kabisa, hawajakosea hata kitu kimoja. Yeah. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu mabrother washagusia vyote na hivyo ndio vitu ambavyo tunahitaji. Mtueleze hela zetu baada ya kuwapea zinaenda wapi na vipengele vingine. Kwa tunaweza kuruhusu media ije iulize tu maswali.
Asante bwana.
Ndio kama hivyo.
Shukrani.
Tukianza na Chelsea. Sisi tuka vitu vingi, vifaa vingi.
Mi binafsi labda nifikirie tena, maana pointi yangu ilikuwa ni huko huko kwa Afro, ndio nitaka ulizia. Nilikuwa nafikiri hamtaigusia.
Unaweza ukauliza tena tu, kuna vingine vya kueleza tu kwa sababu
Unaweza ukauliza tu.
Yaani nilikuwa nataka niulizie kama mnakubaliana na hiyo pointi ya Afro Congo au ndio kwenye swali ilikuwa ya
mzee.
Afro Kongo ni kundi ni
kwanza.
Ni vitu vya NOSB.
kitu cha
Lakini kwanza aulize alafu tufikirie.
Mimi kwanza ndio ikusikia.
Aka kaweke tu hapa hapa tukatakaa mezani. Sio lazima mpaka kila mtu kana.
Hata kimoja.
Hii sauti ya sauti yangu ndio.
Twende watu wa robo, tuwai muda jamani. Unajua si ni wa mbali.
muda jamani.
Tuwai time make.
Sawa. Okay, mimi swali langu ni moja.
Swali, maswali, maswali.
Mm.
Sawa. Nina swali moja hapa, yatakuwa ni mengi tutakapoendelea.
Mm.
Asante.
Kuna neno iko hivi. BASATA wao wanakagua ngoma ikishakuwa online.
Sawa.
Tukiangalia ngoma ya Whozu na Billnass, sawa, ilikaguliwa baada ya ishakuwa online.
Mm. Mm. Mhm.
Unahisi ni kitu gani ambacho sanaa yetu imewaza mpaka waseme kabla ya ngoma kutoka lazima ikaguliwe kwanza kwao na sio mtandaoni? Ninyi kama vile wasanii mnahisi ni kitu gani ambacho walifikiria?
Yeah, mimi binafsi nahisi kama ni walioko nyuma hili swala na walioko nyuma ya baraza hawajui sanaa vizuri na sio wafuatiliaji vizuri. Lakini pia baraza pia mpaka waje kuongea, basi nao pia sio wafuatiliaji wazuri. Kwa sababu huwezi kumfungia mtu, huwezi kuanza control kazi ya mtu kabla hajatoka. La sivyo pale BASATA palikuwa panajaa wasanii hivi, kwa sababu kwa siku kunatoka ngoma takriban hata 100 kwa siku hiyo, na wote wamesajiliwa BASATA.
Ndio.
Basi watu wengine wangekuwa wanatoka Mwanza, Kigoma, wapi kwenda BASATA pale town pale, kwa sababu sidhani kama Kigoma BASATA ipo. Ipo BASATA.
Sehemu yoyote kaka, Tanzania hii.
Sawa. Lakini kama ni pale Dar es Salaam Mwanza wapi, wangekuwa wanajazana hivi na zingekuwa zinashindana kukagua kabla ya kazi kutoka. Kwa hiyo nachokijua ni kwamba hawajafuatilia vizuri kuhusu sanaa. Yeah.
Okay, na kama hawajafuatilia sanaa, nyie ambao mnaelewa sanaa inaenda vipi, mngewashauri kitu au mngewaelewesha waelewe? Maybe kuna kitu, unajua kuna mtu anafanya kitu haelewi anachokifanya.
Mm.
Sawa? Na ninyi ndio mnaelewa ambacho mnakifanya. Kwa hiyo mimi ningeomba tu muweze kuwaweka wazi.
Sisi hapo
Yaani ngoma inakaguliwa hivi, inakuwa hivi, inaenda hivi.
sisi kama wasanii hatuna chochote cha kuwafundisha, ila wao wanatakiwa watafute watu sahihi kwenye uongozi wao ili waongoze vizuri sanaa yetu. Yaani mtu ambaye anaelewa sanaa ndo anatakiwa achaguliwe kwenye baraza la sanaa, sio mtu tu baki tu bana ya wewe ongoza. Watafute watu sahihi. Wakishachagua wale watu sahihi ndo watapeleka, wasanii wanaongozwa hivi, ndo wafuatilie. Ni kama shule, unaanza kufuatilia sasa vitu. Hata sio wenyewe muziki, ijapokuwa kuna watu tulienda kwa yani, lakini kuna vitu vingine sasa hivi tunajiongeza, tunaangalia Diamond amefanya nini, huyu mwingine kafanya nini.
Mm.
Sio kwamba na sisi tumeyafuatilia sana, Tunaona watu wanafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo hatuna lolote la kuambia tu kwamba wao wafanye nini, lakini wao wanachotakiwa ni wao wachague watu sahihi wanaotakiwa kuongoza baraza la sanaa kambi Nyarugusu. Hilo tu.
Iko hivi, labda niongezee hapo. Swali langu la pili kwa ni waliwashirikisha kina nani katika kutunga hizo sheria, si ndio?
Ndio.
Nafikiri hapo hapo ndo kuna majibu pia hili swala.
Yeah. Wakishatujibu hapo tayari.
Wangetushirikisha sisi, nafikiri tungeelewesha kuhusiana hiyo point ya kuachia kazi kabla sijui una nani. Tungewashiriki, tungewaambia.
Yeah.
Na labda tungefika tu.
Okay, sasa hivi kuna siku zilizopita tulikuwa tunasikia kuna Nyaru Flavor.
Tungefika.
Sauti kwa sababu zisikike kwa sauti zangu.
Itasikika sauti yangu kubwa sana. Nyaru Flavor. Sasa hivi kutokana na mujibu wa Baraza la Sanaa Kambini wamesema kwamba itakuwa inaitwa Afro Congo. Nyie mmeleta inaitwa Afro Bembe.
Afrobembe. Yeah.
Sasa hivi kuna wasanii wako upande wenu na kuna wasanii ambao wako upande wa Baraza la Sanaa.
Baraza.
Je, mnadhani hichi kitu ambacho mmeamua kitakwenda sambamba na wasanii wengine ambao hawako upande wenu?
Au watakuwa kidogo samani brother.
Mm.
Au watakuwa ni ndugu wa yule msimamizi wa sanaa, sio wasanii. Ni ndugu zake. Yaani sasa kama wamefanya kindugu ndugu wafanye kindugu ndugu. Sisi hapa tunasimama kama wasanii wa Nyarugusu.
Hapa yuko Legend kama anavyosema wenyewe. Hapa yupo Nyago. Mimi nadhani wasanii wote ambao bado wanakuja, wote wananitazama mimi. Na baadhi ya wasanii wote ambao walikuwa zamani na sasa hivi wote wananitazama yeye. Na tushaongea. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye amejikusanya na ndevu zake akaa kule kwamba mimi niko upande wa ndugu yangu, ni kikao cha familia hicho. Uendelee kufanya tu kikao cha familia. Na sisi huku tunaendelea kufanya vitu vyetu.
Means kutakuwa kuna mgawanyiko sasa.
Huo Mgawanyiko huku kwetu haupo.
Iko hivi. Iko hivi.
Okay.
Sikia.
Kweli.
Sisi tunafanya kwa sababu ya wote.
Wote.
Hatufanyi kwa sababu ya mgawanyiko, tunafanya kwa sababu ya taifa nzima.
Haupo huo.
Lakini kama kuna watu wamefanya wamejikata, yani wao ndio watakuwa wamejikata.
Ni vya familia yao.
Wao.
Wanafiki wetu sisi.
Lakini sisi tunafanya kwa sababu ya wote. Na hao wamejikata, sisi tunafanya kwa sababu yao. Yaani hichi kikao, hizi press conference hii inahusu taifa nzima.
Wote hatuwezi tukaongea. Lakini wale wachache ambao ni wajanja wanaongea. Na wengine wamesafiri, usije ukasema na wengine wamesafiri.
Yeah.
Wengine wametoka waweza kaja kwa sababu wamesafiri.
Nafikiri hakuna swali lingine, si ndio?
Maswali bado yapo.
Yapo, karibu.
Yapo. Wata na mimi nilikuwa na swali, unajua kwamba mtu unapokuwa unakagua mtu kwa kile kitu alichokiamua yeye kukifanya. Nafikiri wewe utakuwa na uelewa zaidi sana kwa kile kitu alichokifanya, na kama BASATA wamekifanya hivyo, viongozi ambao wanasimamia sanaa hapa, ina maana wamefanya kwa ujuzi wao wao wenyewe. Na nyie kama nyie kwa ujuzi wenu mlivyoona walivyoongea wao, je, mnaweza kutuambia nini kwa ujuzi wenu na nyie mnavyoelewa hii kazi?
Ndio maana tumewaita hapa press conference hii ni ya kutaka kuonyesha maoni yetu ambayo yapo tofauti na yale ambayo wameongea. Yaani kile tulichokiongea hapa ndio hicho ambacho tunakwenda kuwaambia wao. Ndio tofauti uliopo. Yaani watuambie kwa nini wamefanya hivyo, nini wamehusikaje hivyo. Yaani makorokoro kibao ambao, yaani maswali matatu ambayo tumeuliza.
Okay.
Tunatakiwa tujibiwe.
Ya, naenda hapo hapo kwenye maswali matatu mliwazungumza nyie mnahitaji kujibiwa. Na ikija kutokea kwamba kwa maswali hayo amkujibiwa kama jinsi mlivyokuwa nahitaji nyie kujibiwa, mtachukua maamuzi gani nyie kama wasanii?
Sisi tutaendelea.
Maamuzi kwanza tushachukua hapa tumeongea. Tutaendelea kufanya kazi.
Tutafungwa, tutarudi.
bora Tutaendelea kufanya kazi.
Tutafungwa, tunarudi. Na sio mara Tushafungwa sana.
Na sio mara kwanza kufungwa.
Tushafungwa yaani sana.
Ya pia brother, kama nadhani kama mimi mnanifahamu.
Asante.
Nataka nifahamu, nataka mjibiwe kwenye media ama nataka mjibiwe live kasi
Kule kule alipoongea.
Wao waliongea kwenye media na wao watujibu kwenye media.
Kwenye media huko Kwa sababu kitengeneza ushahidi. Kama wataita kikao, basi hicho kikao kishutiwe.
Kabisa.
Iwe press conference ya kikao kizima cha Baraza la Sanaa pamoja na wasanii ambao wamekwenda kufanya press.
Ila mnachoshindwa kwa nyinyi ni ile 5,000 inaenda wapi au
Sio 5,000 tu, kuna vitu vingi. Ngoja nimueleze kidogo.
Sana.
Asante. Kuna hoja tena waliongea pale kwamba ukiwa msanii ambao uko chini ya miaka 18 unatakiwa kuacha mziki Kama usomi.
kama usomi.
Sasa kama wewe una kipaji chako na uko na miaka 16 usikioneshe mbele za watu kwa sababu usomi. Sio kila mtu amejaliwa kuwa na kipaji cha kusoma, kwa sababu kusoma ni kipaji na chenyewe. Sasa kama kuna watu wengine hawana hivyo vipaji, wanatakiwa wapambanie kwenye sanaa ambao wapambanie kipaji ambacho wamepewa. Sasa huyo mtu anabanwa, na kama ni hivyo tusingepata wadogo zetu kama kina Founder, kwa sababu Founder alikuwa asomi.
Alikuwa asomi.
Sasa huyo mtu sasa hivi anabanwa, wewe hutaki kuingia kwenye studio yoyote.
Na Founder sasa hivi anaingiza pesa zaidi ya milioni hata 30 zaidi.
Sasa huyo mtu anatakiwa mbane.
Na kitu cha kwanza kupambana, anatakiwa amrudishe huyo kama amesimamia.
Na kama Wakisimamia sheria waanze kwanza hapa.
Wamrudishe Founder aje hapa. Waanze na Founder aje Asomi.
Kwa mnataka Founder
Asomi.
Kama tunataka sheria zao wamrudishe hapa.
Sio tunataka wao
Ili watekeleze sheria zao,
Yaani wao ndo wanataka.
Sisi hatutaki. Sisi tuna sheria zetu, yani tunajua muziki ni nini. Kuna wasanii wengi sana Tanzania wanafanya muziki.
Yaani wanaoteseka ni sisi ndugu yangu.
Kama na nyinyi na wenyewe, si wenyewe na wenyewe wamewekewa sheria.
Sheria ni ambazo maswali ni matatu.
Asante.
Ya kwanza ni wakina nani nyuma hili swala kuna wakina nani?
walioko nyuma,
Maana mbwa hawezi kupanda juu ya mti. Mtu amempandisha.
Yes.
Ambao amepandisha juu ya mti ni wakina nani?
Ni kina nani?
Swali la pili, ile michango
inaenda wapi?
Ina manufaa gani? Swali la tatu.
Hilo la tatu hilo. La pili,
Sanaa ina umuhimu gani kwenu kama vile wasanii?
Baraza.
Yaani ile baraza la sanaa lina umuhimu gani? Kwa sababu gani? Ukipenda kutoka hapo kwenda nje kufanya show au kushuti ngoma kunakuwa na vipingamizi vingi, vibali Sawa.
sana.
Au kupata hukumu hiyo sasa ili kufanya mambo yako Vile msanii ya kisanaa inakuwa ni noma.
Shida.
Sanaa ina umuhimu gani? Sawa. Maybe kwa upande wenu, sawa. Nahisi hili swala ilianza kuongeleka leo. Toka nyuma huko kulikuwa na hoja mbalimbali kwamba tu tunachangiza 5,000 5,000, 10,000 10,000 kwa kila msanii kila mwezi. Hivyo vitu vikaongeleka sana. Swali likawa ni moja. Hizo pesa zinaenda wapi? Ikakosa jibu. Sawa. Mnahisi kwamba majibu yatapatikana kama mnavyotaka nyinyi?
Subiri kwanza niongee hapo.
Ongea.
Mike
Kitu ambacho
Wasogezee tu, tugeuze. Sio shida.
Sasa kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kuwa hizo 5,000 mpaka waanze kuja kuzikongoa, wanatakiwa wafanye kitu cha maana sana. Yaani tuone zina umuhimu gani, kinachowasukuma wenyewe kuleta hizo 5,000, kuomba hizo 5,000 ni nini? Sawa. Sio kwamba umeamka tu uje uombe 5,000. Hatukosi kwa kuzipeleka. Na hii kazi yani ni ngumu jamani. Ni ngumu sana. Yaani tunaweza tuambie tu eti ewane tutakuwa tunafanya hivi. Kila tutakapoenda tunamchukua kiongozi hapo tunaenda naye. Ndio atajua ugumu wa kazi. Aendi safari mbili, mimi nakwambia. Mtu unaanza kushikwa Makere, unashikwa Nyakitonto, unashikwa Kwaga, Ukianza tena kushikwa anakuja.
Kosovo. Kidawa
sehemu unashikwa. Sasa yeye kwa kusema eti ashikwa atatoa hela yake na hatopata hela ya kupeleka nyumbani kwake waemee. Lakini tunapambana tu, wanaona tunakuja tunawaletea ngoma tunacheka. Hasa kwa lembo lwangeni. Ajui shida tulizozipitia. Alafu nakuja kuweka tu sheria yani watu hawajui wanachoongea. Unaona? Wajaribu kwanza kuingia kwenye sanaa na wenyewe wao wanasafiri hivyo ovyo ovyo. Ndio waone. Humu mkambini tunashikwa. Yaani mtu ikifika saa yani ndio humu kambini. Tuachane na huko kutoka kwanza. Unaona? Humu kambini ushikwe. Sasa kama unashikwa na upo hapa kambini, hata huko Makere utakosaje kushikwa? Kambini ndio nyumbani hapa. Usena wa emo, lakini utashikwa tu. Na achana na kushikwa, vyombo sio eti mpaka uwe navyo, umeenda navyo kufanya kazi kwako
kwenyewe, mpaka chumbani kwa mtu achukua vyombo.
Sawa, nyie ni viongozi wa sanaa. Sasa hiyo sanaa itaendaje bila hivyo vyombo?
Na vishashikwa.
Vishashikwa. Sasa hiyo sanaa yako ambayo unataka uisimamie wakupe 5,000, wataitoa wapi? Cheto faranga chitomo olonda, to mango cho bawe nonse. Sasa hivyo vitu yani mimi naona kama ni wasimamie sana.
Na kingine mike, kingine kikubwa
sio lazima wajibu tutakavyotaka. Wajibu.
Sisi Hatutaki eti kwamba hatujibu yani ile yani wao hata wakitaka kuacha ili tu yale walioandika waachane nayo, wayaunguze.
yani wajibu.
Lakini kikubwa wakisema watake yale sasa matakwa yao sisi tuwafuate. Zile sheria zao watuoneshe wanataka sisi tutakuwa tunafanyeje. Wanipe kibali nikiwa natoka kwanza, nikifika kule Kigoma nifike Kigoma kwa amani na nirudi kaka, hata 50,000 nitakuwa na hapo, kwa sababu mimi nishawahi kushikwa nikatoa milioni 1 mimi Nyago.
Sio mara moja.
Sio mara moja. Sasa kama kuna sehemu mimi wananipa kwa 5,000 kitambulisho ambacho natembea vizuri, kwa nini siwape 50,000?
Siwape 50,000.
Kaka. Kwa hiyo kikubwa sisi hatutaki kwamba sisi tuongeze, yani tuna uchungu na kazi yetu. Alafu hiyo kazi naona unatuletea sheria nyingine. Tushikwe kwanza na watu watutesa, alafu tena wewe tena unatuletea sheria nyingine.
Vipengele juu.
Unaniambia mimi nisifanye kazi na mtoto. Yule mtoto mimi namtengeneza ili baadaye
nimtumie.
Aje kuniingizia hela. Wewe unasema hapana. Unaniambia record label mimi nikitaka kuwa na msanii, niwe na mkataba na msanii ambao uko hai.
Sasa huo mkataba
tutaufanya kwa nini? Kwa hela gani ambayo nimewekezewa mimi Nyago?
Na mkataba lazima kuwepo mwanasheria.
Awepo wapo wapi?
Hakuna mkataba ile mwanasheria.
Sisi tunawaheshimu. Sisi tunawaheshimu sana tena sana. Tunawaheshimu mpaka tuje kuongea vitu tunawaheshimu. Kuna watu wengine wanaweza kapuuza tu wanaanza kuposti kazi zao.
Tungeweza kuposti sisi tu kazi hata Tungeongea sisi wenyewe, kila mtu angejishuti kwenye simu yake na angeposti.
tufanye chochote.
Tungefanya hivyo.
Imagine mngekuwa nyinyi media mkitaka kuupload interview yote njooni mkaripoti pale. Mngeweza?
Tuna sheria ambayo tumeambiwa.
Kwa wiki mngekuwa mmeweka shilingi ngapi?
Tuna sheria ambayo
Kwa wiki mngekuwa mmeweka shilingi ngapi?
Na hiyo sheria mtu haiweza.
Hawataweza, wangekuwa wamesha.
Tunaweza tukajibu kidogo. Pia mimi na maoni kidogo ya kuongea hapo.
Ndio.
Yeah. Naweza nikaongea kidogo kwa sababu
Moz Public TV, sisi ni sisi.